Basi ndugu zangu, nadhani kwa leo tunaweza kuishia hapo, ila sasa kwa sababu mtu wa ramani ambaye ndo mtaalamu tulishamwambia aende huko, mimi ni kuombe sana taarifa sasa zote ambazo jiji imeandikiwa, kama walijibu, kama hawakujibu, zote faili linalohusu maombi kutokea upande wa Gofan yaje siku hiyo kwenye faili, yani tuwe nayo na wahusika wa yale maswali yote tulionayo hapa siku hiyo, kwa kweli wote tuwepo, ili kila mtu ajibie hapa hapa, alafu tukubaliane namna ya kwenda mbele.
Aliyoelezea kuanzia mafuriko, kuanzia kuwa ardhi oevu, yuko sahihi. Na baada ya kuomba kibali cha ujenzi, sisi hapa tuna mpango kabambe wa 2019 hadi 2039. Kwa hiyo tukaangalia kwenye mpango kabambe, kuna maeneo ambayo kweli yana makazi, lakini mle kuna mapendekezo yaliyowekwa kwa mwaka ijayo. Kwa hiyo kwenye eneo hili mapendekezo yaliyowekwa ni ardhi oevu, ndio mapendekezo yaliyowekwa kwenye eneo hili hapa. Kwa hiyo alipoanza kuomba kibali cha ujenzi akasema hapo, kwa sababu ya mapendekezo yetu sisi ambayo tumependekeza ya mpango kabambe halifai kujengwa kuwa kanisa.
Vinginevyo kwa sasa hivi endeleeni kufanya leveling. Alituambia kwa mdomo na mengine akatuandikia kwenye barua, utaona nimekuambatanishia hiyo barua hapo. Sasa baada ya hapo tukawa sisi tunaendelea kufanya leveling taratibu hivyo, na tumeendelea hivyo. Sasa hivi karibuni tukasema tudai kibali cha ujenzi kwa sababu watu wanalalamika, wamefanya leveling, wameingiza gharama zao, wanaona kama mchungaji unachelewesha jambo. Na mimi nikaona hapana, tuwaombe watu wa jiji. Lakini watu wa jiji na sisi na WDC hii hatukuwa na mgogoro zaidi ya kuwaomba kibali.
Nipokee kwa maelekezo yako ulivyoyatoa, kwa turudi sisi kama halmashauri tuje na dokumenti zote zinazohusiana na eneo hili, lakini na sisi tutakwenda mbali zaidi, tutarejea hata kwenye kumbukumbu zetu za masijala ya kutunza kumbukumbu ili tuwapate watu wote waliokuwa wamelipwa eneo hili, ili tupate ukweli ulionyoka bila kupinda.